Halo ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama hapo unaponitazama nyumbani au popote hotelini. Karibu tushiriki neno la Bwana. Nianze ndugu mtazamaji kwa kuwashukuru watazamaji wangu ambao umeendelea kufuatilia kipindi hiki. Ninawashukuru wote ambao umeendelea kutuma shuhuda, wote ambao umeendelea kufuatilia na ametupa mirejesho ya namna mnavyobarikiwa na kipindi hiki. Mungu azidi kuwabariki. Kama ni mara yako ya kwanza kukitazama, karibu, tarajia kubarikiwa na Bwana. Na siku ya leo ni siku ya kipekee kabisa ambayo nimeitenga kimaalum kuombea wote wanaomwamini Bwana kwa ajili ya kupata uzazi au kupata watoto. Kama una mtu yeyote unamfahamu anamwamini Mungu kupata mtoto, muunganishe sasa hivi na kipindi hiki, maana Bwana ameniahidi kuachilia watoto. Nilipokuwa nikijiandaa, nilisikia vilio vya watoto. Mungu yuko tayari kuachilia watoto kwa mama zao kupitia Redeemer's Hour. Kila aliyelia kwa muda mrefu akimwamini Mungu kupata mtoto, nataka nikuambie Mungu yuko tayari kuachilia baraka ya uzao katika jina la Yesu. Nitakupa shuhuda ambazo Bwana ametenda kupitia kipindi hiki kwa watazamaji wangu, kuinua imani yako, maana maandiko yanasema walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao, kwa neno la ushuhuda wao. Na kwa neno la ushuhuda huu unaenda kushinda utasa. Wewe unayenitazama siku ya leo, anasema mtazamaji wangu, shuhuda wa kwanza, nimetafuta mtoto miaka 2, kila nikienda hospitalini naambiwa nina uvimbe, lakini wakaniambia haujafika kwenye kizazi. Basi nikawa nafuatilia maombi ya mwisho ya mfungo wa Efata, maombi tuliyokuwa nayo kwa siku 100. Nikakumbuka nilipiga magoti, nikanyosha mkono kwa imani kuelekea TV wakati ulipokuwa ukiomba, nikakiri ushindi. Mara tu baada ya maombi nikajikuta nimeanguka chini. Nilivyoamka nikajisikia nguvu. Toka siku hiyo sikuingia tena period. Sikuingia tena period, na tumbo likaacha kuuma. Na sasa ninavyoandika mimi ni mjamzito. Ninamshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Alimwamini Mungu na Mungu kupitia ule mfungo tuliokuwa nao wa siku 100, leo ni mjamzito. Ni zamu yako ndugu mtazamaji. Shuhuda mwingine anasema, Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nafuatilia maombi yale ya siku 100. Nilifunga siku 3 na nilituma ujumbe wangu pia, nikamwomba Mungu anisaidie ili niweze kushika ujauzito. Ninamshukuru Mungu, sasa nimepata ujauzito, ninamtukuza Bwana. Nao ni kipindi tu cha maombi, na Mungu amefanya mambo makubwa kwa wote waliojiunganisha na mfungo wa Efata wa siku 100 tulioumaliza muda sio mrefu. Nao kuna shuhuda nyingi, lakini kwa sababu ya muda nataka kuombea watu, sitaendelea kusoma shuhuda, ni nyingi. Na wewe kama hujatuma ushuhuda wako, tuma ushuhuda wako na Mungu atautia muhuri, ili yale aliyoanza Bwana kufanya akaweze kudhibitisha. Tunampa Mungu utukufu kwa matendo yake na tunamwamini leo kutenda zaidi katika jina la Yesu. Nimekupa shuhuda mbili za wamama kati ya wengi ambao Mungu amefungua matumbo yao yaliyokuwa yamefungwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amenipa ujumbe ambao ninauita kuvunja nira ya utasa. Bwana Yesu, liatamie neno lako ukalibariki Likatende kama ulivyokusudia kwa maisha ya watazamaji wangu. Asante Roho Mtakatifu, maana unakwenda kutenda kama inavyosemwa katika jina la Yesu. Amen. Kuvunja nira ya utasa. Na siku ya leo kila nira ya utasa inakwenda kuharibiwa. Ninajuaje? Jambo la kwanza ambalo Mungu alifanya baada ya uumbaji ni kushughulikia suala la utasa. Kwa nini? Ninajuaje? Kama Mungu asingeshughulikia utasa, basi mwanadamu wa kwanza asingetufikia leo. Wanadamu msingeendelea, kusingekuwa na future ya mwanadamu kama Mungu asingeshughulikia swala la utasa kama kipaumbele. Alishughulikiaje swala la utasa? Alijua asiposhughulikia utasa hakutakuwa na future, hakutakuwa na mwendelezo wa kizazi cha mwanadamu. Na ndio sababu kisoma Mwanzo sura ya kwanza kabisa katika mstari wa 28, Mungu baada ya kumuumba Adam na Hawa, maandiko yanasema Mungu akawabarikia na Mungu akawaambia zaeni. So alisema zaeni. Ninajaribu kutafakari Mungu anavyowaambia hawa mwanamume na mwanamke, anasema zaeni. Mungu maandiko yanasema maneno ninayowaambia ni roho na tena ni uzima. Aliposema zaeni, akaachilia ndani ya mwanadamu uwezo wa kuzaa ili kuwepo na mwendelezo wa kizazi cha mwanadamu. Maana pasipo na uzazi hakuna mwendelezo wa mwanadamu. So alichoshughulikia cha kwanza ni kuondoa utasa kwa kumwezesha mwanadamu kuzaa. Alimwezeshaje mwanadamu kuzaa? Alimbarikia. Na ndio sababu lango kuu la uzazi ni baraka. Tiba ya utasa ni baraka. Alipombarikia akamwezesha kuzaa. Leo unaponitazama, nataka ujue ikiwa Mungu ninayemtumikia ataachilia baraka na uipokee leo. Wewe unayenitazama unamwamini Mungu kwa ajili ya watoto, siku ya leo Mungu atakupa uzazi. Haijalishi umekaa miaka mingapi bila mtoto. Nimeshuhudia wamama wa miaka mingi bila watoto, Mungu akiwabariki leo anafungua tumbo lako katika jina la Yesu. Taka ujue ndugu mtazamaji ya kwamba mlango wa kutoka katika utasa ni baraka za Bwana. Kando na kesi kadhaa za utasa, kesi kubwa nyuma ya utasa wa wengi kuna roho, na roho hii ni roho ya laana. Popote palipo na laana hapawezi kuwa na uzazi. Na ndio sababu Mungu alimbarikia mwanadamu, na moja ya nguvu kubwa ambayo hata shetani pamoja na yote aliyoyafanya hawezi kuzuia kwa mwanadamu ni nguvu ya uzazi. Moja ya kitu kinachowezekana katika maisha yako ndugu mtazamaji ni uzazi. Na ndio sababu kuzaa, haijalishi mtu ameokoka, haijalishi mtu hajaokoka, kila mtu anazaa. Kwa nini? Ile baraka inafanya kazi mpaka leo. Alipomwambia Adam zaa, aliachilia uwezo ndani ya mwanamke, ndani ya mwanamume kuzaa. Kama hakuna kuzaa, basi kuna sababu, na nyuma ya sababu hii ni laana ambayo Bwana amenituma leo kuiharibu, na inakwenda kuharibiwa katika jina la Yesu. Kama kuna mchawi yoyote aliapa ya kwamba hautapakata mtoto, ujue amezuia kizazi chako kwa nguvu ya laana. Maana haiwezekani mwanadamu asizae. Kwa nini? Toka mwanzo aliwezeshwa Kuzaa. Ninakutabiria leo, wewe unayenitazama na tumbo lako limefungwa, pokea uzazi katika jina la Yesu. Kama Mungu wangu aishivyo, ambaye alinipa mimi watoto wakati hatukuwa na mtoto, tukilia kutaka watoto, atakukumbuka wewe na kukomesha machozi katika jina la Yesu Kristo. Koraba shakatalabayaba. Na ndio sababu ukisoma maandiko, wakati Mungu alitaka wana wa Israeli wapate watoto walipokuwa safarini kuelekea katika nchi ya ahadi, moja ya kitu alichofanya, aliamua kuwabarikia. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 ule mstari wa 14, maandiko anasema hivi, anasema mtabarikiwa kuliko mataifa mengine yote. Hakuna mwanamme wala mwanamke kwenu atakayekosa watoto, wala mifugo yenu haitakuwa tasa. Maligos kapaliadaba. Anasema mtabarikiwa kuliko mataifa mengine yote. Hakuna mwanamme wala mwanamke. Wewe unanitazama mwanamme, hauna nguvu za kiume, nisikilize. Tiba ndio hii. Mungu akikubarikia leo na ukapokea hizi baraka, maandiko anasema hakuna mwanamme wala mwanamke kwenu atakayekosa watoto. Huyo ni Bwana anaongea, sio mchungaji Emanueli. Ni Bwana mwenye uwezo anaongea. Na kwa nini wasikose watoto? Anasema mtabarikiwa. Anasema mtabarikiwa. Popote palipo na baraka hapawezi kukosekana uzazi. Kama biashara yako imebarikiwa, haiwezi kukosa uzazi. Kama maisha yako yamebarikiwa, hayawezi kukosa kwenda utukufu hata utukufu. Popote palipo na udumavu, popote palipo na utasa, nisikilize, nyuma ya utasa kuna laana. Nyuma ya utasa kuna laana. Nyuma ya kudumaa kuna laana. Nyuma ya kutokuendelea kuna laana. Na ndio sababu Bwana amenituma leo kuvunja kila laana iliyozuia wewe kuzaa, iliyozuia mume wako kuzaa, iliyozuia biashara yako kuzaa, na ivunjwa leo kwa jina la Yesu. Ukisoma katika Luka sura ya kwanza ule mstari wa 28, Luka sura ya kwanza ule mstari wa 28, anasema naye malaika akaja kwake akamwambia, kama vile Mungu alivyomwambia Adamu wa kwanza, sasa leo anakwenda kumbarikia Mariamu ili azae. Akamwambia kama alivyosema katika kitabu cha Mwanzo, akamwambia salamu wewe uliyebarikiwa. Lile neno baraka liliachilia uwezo ndani ya Mariamu kuconceive mtoto ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Aliachilia baraka, maana palipo na baraka hapawezi kukosa kuwa na uzazi. Na ndio sababu kinachofunga matumbo ya watu au wanaume wasizae ni laana. Soma katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia ule mstari wa 15. Hata hivyo, kama hamtii Bwana Mungu wako na kuzishika kwa bidii amri zake zote na maagizo nayokupa leo, laana hizi zote zitakujilia juu yako na kukupata. Mstari wa 18, uzao wa tumbo lako utalaaniwa, mzao wa ardhi yako, ndama na makundi yako, na ng'ombe na wana wako, kondoo wako na makundi yote. Anasema uzao wa tumbo lako utalaaniwa. Yaani laana inafunga kizazi. Na ni kuonyesha mtu wa Mungu vile laana ina uwezo wa kuharibu kizazi. Tutasoma Hosea sura ya 9 ule mstari wa 10. Hosea sura ya 9 ule mstari wa 10 anasema, nilipompata Israel ilikuwa kama kupata zabibu jangwani. Nilipoona baba zenu ilikuwa kama kuona matunda ya kwanza katika mtini. Lakini walipofika Baal Peori wakajiweka wakfu na ile sanamu ya aibu, nao wakawa najisi kama kitu kile walichokipenda. Nao sikiliza, Mungu aliwapata, lakini wakamwacha Mungu wakaenda kuinamia sanamu. Na angalia mambo yaliyofuata. Maandiko yanasema utukufu wa Efraim utaruka kama ndege, hakuna kuzaa, Hakuna kuchukua mimba, hakuna kutunga mimba. Mstari wa 12 anasema hata wakilea watoto nitamuua kila mmoja, ole wao watakaopigwa kisogo. Mstari wa 13 anasema nimemwona Efraim kama Tiro aliyoteswa mahali pazuri, lakini Efraim atawaleta watoto wao kwa mchinjaji. Angalia vizuri, anasema lakini Efraim atawaleta watoto wao kwa mchinjaji. 14 anasema wape e Bwana, je, utawapa nini? Wape matumbo ya kuharibu mimba na matiti yaliyokauka. Kwa sababu hawa watu walimwacha Bwana wakakeukia sanamu, laana ikaachiliwa juu yao, na laana ikafanya mambo matatu. Cha kwanza, ikawapa tumbo lenye kuharibu mimba. Tumbo linapoharibu mimba sio kawaida, nyuma yake kuna kitu kinachosababisha, na ndio sababu Bwana amenituma kwako. Chochote kilichokaa kwenye tumbo lako kuharibu mimba, ninakivunja leo katika jina la Yesu. Mwanangu mmoja akiwa amengoja mtoto kwa miaka 8, akaja kwangu akaniambia mimba zilivyomtoka. Then nikasimama naye nikamwambia, kuanzia leo ninazuia kinachokula watoto tumboni mwako. Leo amebeba mtoto. Ninakuombea leo, kilicho tumboni mwako kinachokula watoto ninakiharibu katika jina la Yesu. Anasema namba 2, uwape maziwa matiti yaliyokauka, maziwa yaliyokauka. Namba 3 anasema uwape, anasema hata wakizaa watoto wale watoto waangamie. Mambo matatu ambayo laana inafanya. Unaona mama amezaa mtoto and then muda sio mrefu yule mtoto amekufa. Nyuma ya haya yote yaliwapata Waisraeli, na sababu ilikuwa kuinamia miungu, ilikuwa kwa sababu ya sanamu, ilikuwa kwa sababu ya laana iliyoachiliwa juu ya maisha yao kwa sababu ya kumwacha Bwana Yesu. Lakini wanapomrudia Bwana, ule mstari wa 16, angalia mstari wa 16 katika kitabu hicho, anasema Efraim ameharibiwa, ameharibiwa, mizizi wao umenyauka, hawazai tunda. Hata kama watazaa watoto, anasema watawachinja watoto wao waliotunzwa vizuri. Nini? Kwa sababu wamemwacha Bwana. Lakini wanapomrudia Bwana anawabariki. Wanapomrudia Bwana anarejesha uzazi katika hizo familia. Nimekuja kutangaza mtu leo, unapomrudia Bwana leo, haijalishi ni nani aliyekulaani, haijalishi kilicho nyuma ya utasa wako, leo ninaona tumbo lako likifunguliwa, na mwakani wakati kama huu ninaona ukiwa umepakata mwanao katika jina la Yesu. Nisikilize ndugu mtazamaji, haijalishi ni nani aliyefunga tumbo lako, kama ni mwanadamu, kama ni mizimu, kama ni majini, nina habari njema, Mungu anaweza kulifungua. Mtu tu ambaye akilifunga tumbo lako hamna mtu wa kusaidia, Mungu mwenyewe. Lakini ikiwa ni shetani, ikiwa ni mwanadamu, nataka nikupe habari njema leo, Yehova anaweza kulifungua tumbo lako na atalifungua katika jina la Yesu. Tunasoma habari za Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 18, ukianzia ule mstari wa 8 hadi ule wa 14. Sara mke wake alikuwa amezeeka, Ibrahim alikuwa amekosa uwezo, sasa miaka inaelekea 100, lakini Mungu akawatembelea kwa wale malaika watatu. Na kisha ukisoma katika mstari wa 13, maandiko yanasema katika 13, ndipo Bwana akamwambia Ibrahim, kwa nini Sara anacheka? Labda nianzie mstari wa 12, utaelewa kwa nini. Anasema hivyo, Sara akacheka moyoni alipokuwa akiwaza, baada ya mimi kuwa mkongwe hivi, bwana wangu nimezeeka na bwana wangu amezeeka, je, nitaweza kufurahia jambo hili? Mstari wa 13 anasema, ndipo Bwana akamwambia Ibrahim, kwa nini Sara amecheka na kusema, kwani nitazaa mtoto nami sasa ni mzee? Mstari unaofuata anasema, je, kuna jambo lolote gumu lisiloliweza kwa Bwana, lisilowezekana kwa Bwana? Nitarudi mwakani Majira kama haya naye Sera atakuwa na mwana. Ninakuombea ndugu mtazamaji, leo ninaachilia baraka za Bwana. Mwakani wakati kama huu utapakata mtoto. Chochote kilichokuwa kimekaa tumboni mwako, kilichokuwa kimekaa kwenye maziwa yako, kilichokuwa kimekaa kwenye kizazi chako, kinakuachia leo katika jina la Yesu. Kuonyesha mambo mawili yanayoweza kufungua mlango wa baraka ili ukaweze kupata uzazi. Cha kwanza ni kufanya uchaguzi ama maamuzi ya kumtumikia Bwana. Umeteseka bure. Nataka nikuonyeshe mama, moja ya siri ya kupata watoto ni kuchagua kumtumikia Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 23 ule mstari wa 25, 23, 25, anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Mstari wa 26 anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Yaani utumishi unaondoa utasa, utumishi unazuia kuharibu mimba. Umechagua kumtumikia Bwana. Nilikuambia kwamba tulipitia katika kipindi cha utasa kwa muda, lakini sikilize, tulichagua kumtumikia Bwana kwa nguvu zetu zote, kwa mali yetu yote, kwa bidii yetu yote, naye Mungu akatukumbuka. Nisikilize, utumishi umetupa watoto, utumishi utakupa watoto. Nisikilize, ukisoma katika Biblia, wakati Hana alikuwa ananung'unika kwa sababu Penina alikuwa na watoto, yeye hana watoto, na kila mara anakwenda kwa Mungu anaomba, Mungu nipe watoto nimkomoe Penina. Mungu wala hakufanya kitu. Lakini kuna siku moja alienda kwa Bwana akasema, Baba, wala haimuhusishi Penina, inanihusu mimi na ufalme wako. Nipe mtoto nami nitamtoa huyu mtoto kwa ajili ya utumishi wako. Mungu alipoona moyo wa utumishi ndani ya Hana akaachilia Samueli. Nao nisikilize, utumishi unafungua mlango wa baraka, na mlango wa baraka unaachilia uzazi. So anza kumtumikia Bwana leo na mali zako na nguvu zako, utaona baraka na baraka italeta kizazi. Namba 2, panda mbegu ya mema. Panda mbegu ya mema. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, panda mbegu njema. Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unatamani kupata mtoto, unatamani kupata watoto, kuna mtu ana watoto. Nenda karibu na mtu aliye na watoto. Mama, panda mbegu njema kwa watu walio na watoto. Wewe unatamani watoto, kama upo kanisani wasaidie. Tafuta mama aliye na watoto. Ukisikia mama fulani amejifungua mahali, nenda peleka zawadi za mtoto, wasaidie watu. Nakumbuka nikikupa ushuhuda huu kabla sijakuombea, kuna kipindi ambacho nilikuwa na mchungaji msaidizi wangu aliyekuwa anaishi nyumbani kwangu. Yeye ni mchungaji msaidizi, ana mke wake, na mke wangu hana watoto, na mke wa msaidizi wangu ana watoto. Nao akapata mtoto mwingine na alikuwa nyumbani kwangu. Mke wangu ambaye alikuwa ni mkubwa wake akarudi akawa kama house girl wake, akaanza kumhudumia huyu mama aliyekuwa mke wa mchungaji wangu msaidizi. Nikashuhudia mke wangu akishuka na kutumika kwa nguvu zake zote akimhudumia huyu mama. Siku moja nikakaa nikamwambia Mungu, kumbuka utumishi wa mke wangu na ukamheshimu kwa sababu ya mbegu alizopanda kwa yule mama. Wala akichukua kipindi kirefu, Mungu akamkumbuka kwa sababu ya namna alivyojitoa kumsaidia huyu mke aliyekuwa ana mtoto lakini hakuwa na uwezo wa kujihudumia mwenyewe. Na unisikilize ndugu mtazamaji, napomaliza. Na nakumbuka hapo kanisani nina binti yangu ambaye pia alikuja kwangu akitamani kupata mtoto. Na nikamwambia siku yoyote hapa kanisani nitatangaza familia fulani imepata mtoto, fanya haraka, kusanya vitu ulivyonunua kwa ajili ya mtoto.
Maana nimewafundisha namna ya kujiandaa. Kusanya vitu ulivyokuwa umejiandaa kwa ajili ya mtoto, napeleka hivi vitu kwa hiyo familia, vyote ulivyokuwa umenunua. Nao nisikiliza, aliposikia mtoto amezaliwa na ni mtoto wa kiume, akakusanya vikorokoro vyote alivyokuwa amenunua akapeleka. Na nikamtabiria nikamwambia, kama ni mtoto wa kike utakayempelekea, mtoto atakayekuja kwako atakuwa wa kike, kama ni wa kiume basi atakuwa wa kiume. Na unisikilize, kama isivyo Bwana alikusanya vile vitu akampelekea yule mtoto, na Mungu anayeheshimu maneno ya mtumishi wake kama atakavyoheshimu neno langu leo, akampa mtoto. Mtoto wa jinsia gani? Wa kiume, kama nilivyosema. Kwa nini? Alivyokwenda kupanda mbegu ya mema, Mungu akaachilia baraka. Nisikilize, mwisho baraka inakuja vipi? Inakuja kwa kutamkwa na mtu aliyebarikiwa. Kama mbarikiwa wa Bwana, ninakuja kutangaza baraka katika maisha yako. Kama mtumishi wa Bwana, ninakuja kutangaza, kinywa changu kimeunganika na kinywa cha Yehova. Ninakuja kutangaza, wewe uliyeitwa tasa, Mungu alivyofanya mwanzoni, aliwabarikia akawaambia, na leo ninakwenda kutangaza baraka, na wasio na watoto wanakwenda kupokea watoto. Nao kabla sijatamka hiyo baraka, nikuletee Yesu aliye baraka za Mungu. Alipo Yesu lazima kuwe na uzazi. Wewe ambaye haujaokoka, nataka nikuambie baraka ya Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Unaweza kumpokea leo katika maisha yako na akafungua uzazi katika maisha yako. Wewe ambaye haujaokoka, nataka uombe nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Siku ya leo ninachagua kufuata wewe, sitarudi nyuma tena, katika jina la Yesu, amen. Kabla sijaomba, nataka nikushauri wewe hasa ambaye umeokoka leo. Nina group la WhatsApp, kwenye hiyo namba ya WhatsApp inayotembea. Nataka nikusaidie kwa sababu kupitia WhatsApp ninaweza kukutumia kitabu kikakusaidia na nikakuunga kwenye group kwa muda kidogo. Nitakufundisha neno la Mungu kabla hujakuwa na Mungu akuunganisha na mchungaji wako. Nataka nikulee kwa kufundisha na nitakutumia kitabu, lakini sitakutumia kitabu hicho cha uongovu wapya mpaka nimekuunga kwenye group. Na ili nikuunge kwenye group, lazima unitumie jina lako na mahali unakotoka. Bila kunitumia mahali unakotoka, sitaweza kukuunga ili nikusaidie ukaweze kukua, nikutumie material yatakayokusaidia kukua katika wokovu wako, na utapata huduma nyingi kupitia hiyo group. Utapata fursa hiyo. Kwa wale ambao wameokoka leo, ninaomba ufanye hivyo, nitafute kwa hiyo namba ya WhatsApp, then nitakuunga kwenye ile group na litakusaidia kukua na kufundishwa hata kupitia mtandaoni. Ninaona Bwana akikusaidia na akikusaidia kupata mchungaji mzuri atakayekulea kwa ukaribu katika jina la Yesu. So nakwenda kuombea wote wanaotarajia watoto. Weka mkono wako tumboni na unyoshe mkono wako kuelekea runinga. Ulisikia ushuhuda yule dada aliachilia imani yake na nguvu za Bwana zikamfungua, na leo ana ujauzito. Sasa nyosha mkono wako. Mungu aliyetenda kwa wale wawili anakwenda kutenda kwako. Sasa nyosha mkono wako. Bwana Yesu, katika jina kuu lilotukuka juu ya majina yote, jina Yesu, ninatamka baraka kwa huyu mama aliyelia kwa muda mrefu akitamani uzao. Ninavunja laana ya utasa, ninavunja laana ya utasa, toka kwa jina la Yesu. Kila maagano yaliyofanyika kuzuia uzao katika maisha ya huyu mama, katika maisha ya huyu baba, ninayavunja leo kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema zako juu yao Baba, na leo ninaamuru baraka zako juu ya maisha yako. Ninatabiri, sikia mama, sikia baba, pokea uzazi katika jina la Yesu. Ninakutabiria mwakani wakati kama huu, pokea uzazi, pokea mtoto katika jina la Yesu. Na kama wewe ni mgonjwa, ninaamuru hayo magonjwa ya kuachia leo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana umetenda katika jina La Yesu, amen. Mungu akubariki. Nimalize kwa kuambia moja njia ya kujiunganisha na baraka za Bwana ni kupanda mbegu yako, kuiwezesha kazi ya Bwana. Kati ya kazi nyingi za Bwana njema ni kazi ya Redeemer's Hour. Kati ya nyingine nyingi unaweza kupanda mbegu yako na tukawafikia wengi kama nilivyokufikia wewe. Panda mbegu yako kwa ajili ya uzazi, panda mbegu yako kwa ajili ya kufungua tumbo lako, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua ili tukaweze kuwafikia wengi kama nilivyokufikia wewe. Mungu akubariki. Ninasubiri ushuhuda wako. Kwa wale wanaonitafuta kwenye WhatsApp au namba za kawaida, tuma message yako. Lakini wale ambao wana smartphone mtapendelewa, especially wale waliokoka leo, ili nikaweza kuunga kwenye ile group ukapate malezi ya kiroho. Mungu akubariki. Ninasubiri ushuhuda wako. Hadi wiki ijayo, ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Amen.